Asalamu alaikum.
Salam.
Inafaa kwa Muislamu mwanamume kuvaa nguo inayovuka kisigino? Inavuka chini kabisa huko kisigino,
Inavuka.
inavuka ya.
Alhamdulillah, Sheikh Abubakar miama kidogo tasimama, maana hiko hadithi Mtume sallam amesema, yani mtu yote nguo yake inavuka kisigino ataingia motoni.
Tayeb.
Na Umar Khattab anasema izratul mu'min ma baina ar-rukba was-saq au nisfu saq au nisfu saq, yani nguo mwanaume itakiwa afika katikati hapa.
Tayeb.
Sasa hadithi hii imekuja, lakini Imamu Shafi rahmatullah alayhi yeye anaona kama mtu anaburuza na haburuzi kwa ile kibri, haingii katika uharamu, inaingia katika mtu anafanya kwa kibri. Na imekuja hadithi nyingine ya Abubakar inaonyesha kuburuza kwa ile kibri, inaonyesha man jarra thawbahu khuyala lam yanzur Allah ilayhim yawm al-qiyamah, yeyote yani nguo yake anaburuza ishashuka chini kwa kibri, Allah angalia.
Tayeb.
Sasa Imam Shafi hadithi ambaye ma tala min izar min as-saqi, hadithi hii ambaye fahuwa fi an-nar, hadithi hii Imam Shafi ana tafsiri hii ni am, ni khuyalani khas. Maana tunaona washekhi wengine Shafiia wanaburuza, mchukua kauli Shafi rahmatullah alayhi, sijui umeelewa vizuri hapa.
Okay. Ndio.
Na anachukua hadithi ya Abu Bakar, alikuwa nguo yake inashuka, ilikuwa nyembamba inashuka mpaka inavuka ile kisigino. Sasa Mtume akamwambia anta lasta mimman yafaluhu khuyala, wewe ufanye kwa ajili kibri.
Ndio.
Sijui umeelewa vizuri.
Kabisa.
Sasa masala ina khilafu, lakini haifai mwanaume kuburuza nguo kabisa, bora nguo yake iwe juu ya kisigino, sio chini. Na hii ambayo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa.
Naam.
Sawa.
Lakini mimi nimeweka wazi, watu wengine hawaelewi. Sijui Abubakar, watu wengine hawajui. Mimi najua Imam Shafi msimamo wake hivi.
Hawaelewi kabisa.
Na kama naangalia hoja yake ni inaweza kukubalika.
Inaingia akilini. Sawa.
Naam.